Bwana wasalimu, hamjambo? Hamjambo tena.
Jambo sana.
Mimi mzima pia, na shukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo ameweza kutupatia tukafika kwenye sehemu hii ya mkutano wa Songea. Nawakaribisha tuweze kujadili swala la Jehanamu pamoja, nikitumaini kwamba waliokuwa na maswali kuhusu jambo hilo wako hapa, si ndio? Naam, okay. Tunaomba okay, malizeni alafu tuombe. Haya. Basi tuweze kushukuru Mungu tunapoendelea. Tuweze kuomba. Baba, tunakushukuru sababu unatupenda. Tuomba kwamba utuongoze tunapoingia kwenye kipindi hiki. Tunaomba kwa Kristo aliye Bwana mwombezi wetu. Amen. So swali la Jehanamu nimelipatia mada inayoitwa uharibifu wa siku za mwisho, final destruction. Tunaanzia kitabu cha Ufunuo 6:16. Tunapoangalia final destruction, kuna kitu ambacho naweza kuomba tutazame kwenye kitabu cha Ufunuo 6:16. Biblia inasema namna gani?
Ufunuo 6:16.
Naam.
Wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya Mwanakondoo.
Naam. Naam. So, wakati ambao tunazungumzia wa kitabu cha Ufunuo 6:16, watu wanaoambia milima na miamba tuangukie ni wakati gani? Ujio wa Kristo kwa mara ha? Ha? Ya pili, ya tatu. Sasa sijui kama tunaingia kwenye hiyo mada kidogo ama tunaingia kwenye mada tofauti. Unaposoma mstari wa kwanza inasema namna gani?
Mstari wa kwanza. Kisha nikaona napo mwanakondoo alipofungua moja zile mihuri saba, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne wakisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo.
Naam.
2. Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Na alipoifungua muhuri ya pili, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili.
Tunaelewa mihuri hiyo inafunguliwa kwa wakati gani? Opening of the seals. Tunapozungumzia, sorry,
Kwenye Christian dispensation.
from Christian dispensation, si ndio? Sasa verse 16 inapatikana wakati gani? Soma verse 12 inasemaje?
Nami nikaona alipoifungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu.
Huo wakati ni wakati gani mambo haya yatendeka? Mna wakati kwenye timetable yenu ya unabii. Mambo haya yatendeka mwaka upi? Wangapi ambao wanaelewa yanayozungumziwa hapo kama yametendeka ama hayajatendeka? Bado. Bado tunangoja jua litiwe liwe jeusi, mara mwezi ukuwe mwekundu, ama ishatendeka? Mwaka upi?
1833.
1800?
33.
Aha.
33, 1750 na
Kwa Kwa hivyo yametendeka, si ndio? Yaliyo nyuma, si ndivyo? Baada ya hapo tunaambiwa kwamba kutakuwa na kitu kingine 13 ambao ni uangukaji wa nini? Wa nyota. Imetendeka au bado? Imetendeka, si ndivyo? Na baada ya hapo 14 inatuambia nini?
Mbingu zikaondolewa kama ukurasa.
Naam.
Mbingu zikaondolewa kama ukurasa.
Mbingu zikafunuliwa, zikafunguliwa, si ndio? Baada za kufunguliwa kutakuwa na nini? Milima ikaondoka, viziwa vikaondoka. Alafu 15 wafalme wa dunia na wakuu wa dunia, matajiri, wale ambao ni mashuhuri wa vita, wakafanya kitu gani?
Wakajificha.
Wakajificha. Kwa hivyo ni nini inatendeka? Ni ujio kwa Yesu kwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Kwa hivyo tunaoyazungumzia hapo ni Kristo anakuja kwa mara ya pili. Wakati ambapo anakuja kwa mara ya pili, tunaambiwa kwamba anakuja kama simba. Yeah? Anasema kwamba anakuja na wao wanaojificha wanasema, wanaambia milima iwaue. Kwa hivyo cha kwanza wanatamani kifo. Sijui kama mmeona hicho hapo. Kwamba wanatamani kifo cha mwili kiwaondoe ili wasiweze kumtazama aliye kwenye nini? Kwenye kiti, si ndio? Aliye kwenye kiti alikuwa na umbo la kutisha kiasi gani? Unaposoma hapo 16.
16. Wakiambia milima na miamba, tuangukieni tusitirini mbele za uso wake yeye akitie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwanakondoo.
Aliye kwenye kiti anatisha kiasi gani?
Kama mwanakondoo.
Umeona venye mwanakondoo anatisha? Nani ameona venye mwanakondoo anatisha? Kuna mtu ameona venye mwanakondoo anatisha? Hapana. So watu hawa wanataka kuangamizwa ndiposa wasikabiliane na nani? A harmless what? Lamb. Si ndio? Jambo la kwanza, watu hawa wanapitia uchungu ambao kiasi ya kwamba wanatamani kifo kiwaondoe. Yaani watu hao kuna kitu ambacho wanakikimbia. Wanakimbia kifo ama wanakimbilia kifo, ndugu Simon?
Wanakimbilia kifo.
Wanakimbilia kifo kiwaondoe kwenye ghadhabu ya mwana. Kwa hivyo kuna vitu vingapi? Kwa hivyo ikiwa mwana kondoo amekuja kuwapatia kifo, wanafaa waende wapi sasa? Hakuna haja kutoroka, si ndio? Kwa hivyo wanakimbia kwenda kwa kifo kiwaokoe kutoka kwa ghadhabu ya a harmless what? A harmless lamb. Ujumbe huu umezungumziwa kwa malaika watatu, ujumbe ule ambao Waadventista tunahubiri. Tunajua kwamba maandiko yanatuambia inapotabiri mambo ya malaika watatu, tunaambiwa wale ambao wataabudu mnyama, sanamu ya mnyama, watapokea alama. Mstari wa 10 inatuambia namna gani? Kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 10.
14:10. Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwanakondoo.
Naam. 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 Asante. Ujumbe wa malaika watatu ndiposa uweze kukamilika, lazima kukuwe na adhabu ya wale ambao wamefanya ibada kwa sanamu na samahani, mnyama, sanamu ya mnyama na kupokea alama ya nini? Ya mnyama. Kwa hivyo ujumbe wa malaika watatu hauna ukamilisho wake isipokuwa jambo hilo limedhihirika katika mwisho wa kufunga kwa ujumbe wa malaika watatu. Kwa hivyo na ndiposa kwa mfano kuna jambo moja ambalo nimeliambiwa ama mashtaka moja ambayo nimepatiwa ni kwamba ninaposema kwamba Bwana Mungu haui mtu yeyote, kuna mashtaka ambayo nimeambiwa kwamba unaposema hivyo hauwezi hubiri ujumbe wa malaika watatu, kwa sababu kati ya ujumbe ambao lazima uweze kusema unapohubiri ujumbe wa malaika watatu kwamba Kuna ghadhabu na kuna kufanya nini? Torment. Kwa Kiswahili nimetumia neno gani?
Teseka au
Torment kwa Kiswahili hapo.
teswa.
Kuteswa kwenye moto na nini? Kiberiti mbele ya malaika na mbele ya nini? So watu wanahisi kwamba usipokubali Mungu anaua basi huwezi hubiri nukuu hiyo. Jambo la kwanza, naomba kuuliza swali tunapoendelea kwenye mada. Watakao abudu sanamu na mnyama, kuteswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika na mbele ya mwana kondoo unaanza wakati gani kwenye nukuu hiyo? Unapoisoma, yani ni kitu ambacho Sipra, ni kitu ambacho wanakuja kukipokea baada ya ujumbe kuisha, baadaye miaka inaenda wanakuja kupokea baadaye, ama iko pamoja na ghadhabu inayozungumziwa hapo. Mbona mnaona kama mna struggle na ni asubuhi?
Ni baadaye.
Naomba tuangalie mbele kutoka mahali tulipo mpaka ujio wa Kristo. Kuna mambo ambayo yanatendeka hapa katikati, mnayafahamu? Jambo la kwanza, kuna kitu kinachoitwa Sunday, sheria ya Jumapili, si ndivyo? Ambao watakapoipokea basi wamepokea alama.
Ya mnyama.
Hao watakaopokea alama ya mnyama watakunywa kwa ghadhabu. Watakunywa ghadhabu, ghadhabu. Ghadhabu ya nani? Ghadhabu ya Mungu. Sasa swali naloliuliza ni hili. Ghadhabu wanaoikunywa, nataka msikize vizuri. Ghadhabu wanaoikunywa wanaikunywa baada ya Kristo kuja au kabla ya Kristo kuja? Kuanzia hapo.
Kabla ya Kristo.
Kwa sababu ghadhabu hii lugha nyingine ni mapigo pia, si ndio? Ambayo yanakamilika kwenye pigo la saba linapoanza. Wakati huo huo kuna wale wanaofufuliwa nini na nini, alafu Kristo anarejea, si ndio? Kwa hivyo urejeo wa Kristo unaingia kwenye pigo la saba pale, si ndio? Inapoendelea Simon, inapoendelea, si ndio kweli?
Naam.
Swali naloliuliza, ghadhabu hii tunaiweka baada ya Kristo kukuja, anaenda mbinguni millennium, alafu anakuja kuwapatia ghadhabu, au inaanza kabla ya hapo?
Hiyo ya mapigo inaanza kabla.
Sasa mapigo yanaanza kabla. Uliposoma nukuu, mapigo hayo au ghadhabu hiyo inahusu nini na nini? Mstari wa 10, rudia sasa. 14 mstari wa 10.
Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake. Naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za Mwana-Kondoo.
Ghadhabu hiyo ya kuteswa kwa moto iko kabla au baadaye?
Iko baadaye.
Sasa sababu mnayosema iko baadaye, si maandiko yamewaambia. Mnasema iko baadaye kwa sababu ya pokeo fulani, si ndio? Hilo pokeo ni sababu jinsi ambavyo umesoma unabii hapo awali, sawa? Tuende kitabu cha Ufunuo 19. Sawa tu. Ufunuo 19, naomba msomaji nisomee mstari wa 19 hadi 21. Hapa nataka nikae hapa kidogo alafu tutapiga hatua. Nachokisema kwamba ghadhabu hiyo haikamiliki bila kuwa mbele ya ghadhabu ya mwana kondoo. Haiwezi kuwa kamilifu. Ghadhabu hiyo ni mapigo na pia inahusu kuwa kuteswa mbele ya mwana kondoo huyo. Sasa hiyo najua ni tofauti, lakini mtaisikia hapo. Someni hapo. Mnaposoma naomba kuuliza swali. Wasomaji wa unabii, kitabu cha Ufunuo 19 kinatokea katika wakati gani kwenye timetable hii? Ufunuo 19 inatokea wakati gani? Mbona mnaona kama Tuko pamoja. Ni mnaogopa kunijibu ama nini?
Tuko pamoja.
Eh?
Tuko pamoja.
Tuko pamoja? Kitabu cha Ufunuo 19 kinatokea wakati gani? Soma mstari wa kwanza.
Baada ya hayo nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, sauti kubwa mbinguni ikisema, Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu,
Naam. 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 Haleluya. Endelea.
kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na za haki. Maana amemhukumu yule kahaba mkuu aliyeharibu nchi kwa usharati wake na kuipatiliza damu ya watumwa wake mkononi mwake.
Soma mstari wa 10, mstari wa 7 nasemaje?
Na tufurahi tushangilie,
Sasa tufurahi tushangilie. Hiyo ni sauti inatoka wapi? Mbinguni. Mbingu zinashangilia na zinafurahi kwa nini? Soma.
tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari.
Harusi ya mwana kondoo kwenye timetable hii Gabriel inatendeka wakati gani? Tuangalie hapa. Kutoka kwenye Sunday law, ujio wa Kristo na ujio wa tatu. Harusi ya mwana kondoo inatendeka wakati gani? Si ni hapo?
Ujio wa pili.
Ujio wa pili? Ujio wa pili ndiposa kuna harusi ya nani? Ya mwana kondoo. Kwenye harusi kuna kukura, si ndio? Ndio maana inaitwa sapa. Chakula. Sasa kwa hivyo kitabu cha Ufunuo 19 kinazungumzia mambo yanayotokea. Joel. Kinazungumzia mambo yatakayotokea wakati ambao Kristo anafanya nini? Anakuja. Mpaka hapo nani amepata muktadha wa Ufunuo 19? Sawa tu. Haya, baada ya hapo basi naomba msikie 11 inasema nini? Soma hapo.
Kisha nikaziona mbingu zimefunuka,
Mbingu zikafunguka. Aha.
na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita.
Aha. Naam. 12, 12 nasema
Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto,
macho yake yalikuwa kama miale ya moto.
na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe.
Ambalo ni
Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu.
Huyo ni nani huyo? Kwa hivyo mbingu zinapofunguka, anayetoka kwenye mbingu hizo nani? Ni Kristo Yesu, ndivyo? Kwenye kitabu cha hicho cha Ufunuo 19 mstari wa 13 anapeana jina lake ambalo ni neno la Mungu.
Na neno la Mungu.
So baada ya hapo naomba usikie 15 inasema namna gani?
Na upanga mkali hutoka kinywani mwake.
Kuna upanga unaotoka nini? Nini hutoka kwenye kinywa chake?
Upanga.
Kwenye kinywa cha mtu nini hutoka?
Neno.
Neno, si ndivyo? Kwenye upanga unaotoka kwenye kinywa chake ni nini?
Maneno.
Neno lake, sawa? Na ndio maana anaitwa neno la.
Ili
Kwa hivyo anayoyatamka ni maneno ya. Sasa ikiwa iko hivyo, naomba usikie mstari wa 16 inasema nini?
naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Naam. Aha. Nani ako na shauku kwamba anayekuja sio Kristo? Mpaka hapo. Nani ameelewa anayekuja ni Kristo? Ah, sawa. Sasa naomba usome mstari wa 17. Nasema namna gani?
Kisha nikaona malaika mmoja
Kisha nikaona malaika mmoja,
amesimama katika jua, akilia kwa sauti kuu,
naam, akifanya nini?
akiwaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu, njooni mkutane kwa karamu ya Mungu,
Aha. Ah. Kwa hivyo ndege wanaitwa waje kula kwenye nini?
karamu ya Mungu,
Kwenye harusi, si ndio? Aha. Kwa hivyo wakati Kristo anakuja kuna chakula. Na hiyo chakula ni kwa nini? Kwa ndege, si ndio? Chakula hiyo ni nini? Tuendelee kusoma. 18.
mpate kula nyama ya wafalme
Kwa hivyo chakula ambacho kinaliwa wakati ambao Kristo anakuja na ndege, tuweze kujiuliza swala, ndege hao ni akina nani?
Ni mabaki ya wafalme.
Na nyama ya majemedari,
Nyama ya majemedali.
na nyama ya watu hodari, na nyama ya farasi na ya watu wawapandao, na nyama ya watu wote, waungwana kwa watumwa, wadogo kwa wakubwa.
Watu hawa nyama yao imepatikana kwa njia gani? Unaposoma kwenda chini, na naomba uteremke chini mtumishi, nisomee mstari wa 20, nasema namna gani? Nataka msikize, namalizia hiyo cha Ufunuo 19 alafu niwapatie point. Inasema nini?
Yule mnyama
Yule mnyama
akakamatwa
akakamatwa,
na yule nabii wa uongo
na yule nabii wa uongo,
pamoja naye,
Baada ya hapo,
yeye alizifanya hizo ishara mbele yake,
kwa hivyo nabii wa uongo ambao anahusiana na ile alama ya nini? Ya mnyama, namkumbuka? Ambao ni sanamu kweli, si ndio? Na kuna mnyama wakakamatwa. Endelea.
ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale waliopokea ile chapa ya huyo mnyama,
Walipokamatwa, malizia nukuu.
nao walioisujudia sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti.
21.
Na wale waliosalia waliuawa kwa upanga wake yeye aliyeketi juu ya yule farasi, upanga utokao katika kinywa chake.
Alafu ndege.
Ndege wote wakashiba kwa nyama zao.
Swali. Nani ambaye ameona moto wa kuteketeza mnyama sanamu yake wakati wa karamu ya mwana kondoo? Wangapi wameiona? Hamna. Kitabu cha Ufunuo hicho mmekisoma 20 hadi 21, kuna Jehanamu ipo hapo. Sawa? Mahali ambapo jemedari wa vita yule mnyama wote wanashikwa, wanauawa, alafu wanapewa ndege wafanya nini? Wale. Sawa? Alafu tunaambiwa kwamba wanatupa kwenye nini? Ziwa la moto. Kwa hivyo ujumbe wa malaika watatu haukomi kabla watu hawajapokea kunywa ghadhabu ya mwana kondoo mbele ya malaika zake, ambayo inahusu vitu viwili. Ya kwanza mapigo saba, cha tatu, cha pili kunywa kutoka kwenye moto ufanye nini?
Cha pili.
Unaoteketezwa, samahani. Kumaanisha hivi, naomba turudi hapa juu. Kristo anapokuja baada ya wakati huu wa Sunday law kuanza, tunaambiwa kwamba mapigo, pigo la saba, pigo, Kristo anarejea. Anaporejea tunaambiwa kwamba kwa upanga utokao kinywani mwake atawa nini? Atawaangamiza masalio ya mnyama, na mnyama atashikwa, atatupwa kwenye nini? Ziwa la nini?
La moto.
Kwa hivyo kuna Jehanamu wakati Kristo anarudi mara ya pili. Sawa? Na kuna Jehanamu kitabu cha Ufunuo 20 wakati Kristo anarejea mara ya ngapi?
Ya tatu.
Jehanamu ziko ngapi?
Mbili.
Ziko mara ngapi? Nadhani hapo una kitendawili kidogo sasa, si ndio? Mpaka hapo tumeelewana. Tumetoka wapi, si ndio? Aha. Sasa swali ambalo nataka tujiulize ni hili. Ikiwa Jehanamu basi ni pahali pa moto ambapo waasi wanateketezwa, na kuna Jehanamu ambayo inawaka Kristo akirejea, ambayo akirudi tena mara ya tatu inawaka. Jehanamu hii ni ya miaka 1000 au ni aina, ni kwa njia gani? Kwa sababu kiingia kwenye kitabu cha Ufunuo 20, twende pale. Naomba msikie lugha. Ukiingia kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa 10 inasema namna gani? Mstari wa 9 inasema nikaona mji unateremka ambao ni Yerusalem. Mstari wa 10.
Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo.
Anatupwa wapi?
Lugha, naomba mmenye lugha. Wanatupwa wapi?
Ziwa la kiberiti.
Alafu mahali ni kana kwamba wanatupa mahali yule yuko.
Alimo yule mnyama.
Sijui kama mnaelewa lugha. Ni kama ako mahali sasa nyinyi mnaongezwa. Si ndio?
Ndio.
Hapo ndipo sasa watu wanaanza kutoa mambo ya jehanamu ya kuoka milele na milele. Kwa sababu ya kwanza Biblia inanukuu kwamba inapatikana Kristo akija, alafu ikienda mbele 20 inakaa kana kwamba wako bado kwenye jehanamu wanaongezwa wengi. Si ndio? Sasa naomba tuanzie lile neno la Ufunuo 14 mstari wa 10. Kinasema hivi kwamba watateketezwa. Tusome vile Biblia imeandikwa, nisiweke maneno yangu. 14:10 inasema
Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa
hiyo, sawa, najua hiyo.
pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kibiriti mbele ya malaika watakatifu na mbele za Mwana-Kondoo.
Naam. Asante. Hili neno torment ndilo ambalo Kiingereza, Kizungu, Kiswahili imesema nini? Kuteswa. Kawaida bila kuwapotezea muda tumetafsiri kwamba kuteswa kwa samahani, the lake of fire, jiwa la moto ni kuteswa kwa mwili, si ndio? Ningelipenda nifanye kitu kimoja cha kuweza kutufungua akili. Naomba tutafute neno hili kwa Biblia, tujiulize swali, neno hili linaweza kuwa na maana zaidi ya kuteswa kwa nini? Kwa mwili. Ndipo tujiulize jehanamu hii tuiweke kuielewa katika muktadha gani? Kwanza kabisa, bila kupeana maneno yangu, kitabu cha Ufunuo 11 mstari wa 10. Mahali pa kwanza Yohana ametumia neno hilo. 11 mstari wa 10, mtumishi, kwa haraka kidogo.
Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikalia, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu.
Naam. 11:10. 11:10.
11:10. Nao wakao juu ya nchi
Nao wakaao juu ya nchi
wafurahi juu yao na kushangilia,
wakafurahi juu ya wale manabii wawili na kushangilia. Kwa nini?
nao watapelekeana zawadi
Wakapeana zawadi moja dhidi ya mtu na mwingine. Kwa nini?
wao kwa wao, kwa kuwa manabii hao wawili waliwatesa wao wakao juu ya nchi.
Manabii wanaozungumziwa, walimu wa unabii, manabii wanaozungumzia kitabu cha Ufunuo 11 waliokatakatwa kule mji unaoitwa Misri kwa kiroho na Sodoma, walikuwa ni nani na nani? Manabii wawili walioteswa walikuwa nani na nani? Biblia, si ndivyo? Manabii hawa wawili walipokatakatwa, tunaambiwa kwamba watu wakasherehekea na kupeana zawadi, kwa sababu manabii hawa wawili walikuwa wanawafanya kitu gani? Wanawatesa. Neno hilo hilo ni hili. Kuna kuteswa aina mbili kwenye Biblia. Kuna kuteswa kimwili na kuna kuteswa tofauti. Biblia hutesa mwenye dhambi wapi? Wapi? Kwa hivyo kuteswa kwa Biblia inaweza kuwa aina ngapi? Mbili. Kuteswa mwili, kuteswa nini? Sasa tatu tujiulize baadaye tunaposoma somo la Jehanamu tutaitembea kwenye hizo sehemu mbili kivipi? Kwa mfano, kitabu cha Petro wa pili 2:9. Naomba mnisome 2:8, samahani, 2:8.
Maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao kwa kuona na kusikia, alijitesa roho yake yeye yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria. 9. Basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu na kuwaweka wasiwake katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu.
Tunaambiwa kwamba ambaye anaitwa Lutu alifanyiwa nini? Lutu kapitia nini?
Alijitesa
Alijitesa. Alikuwa anajitesa mwili au nini?
roho yake.
Roho yake. Kwa hivyo neno kutesa, torment, yaweza kuwa mwili, yaweza kuwa nini? Sasa bila basi kuweka matafsiri zetu kwa Biblia, turuhusu Biblia iingie ianze kutuelekeza jinsi ya kuweza kuelewa mambo hayo tunayoangalia. Kwa mfano, Naomba tuangalie Kristo kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 38. Nasema namna gani?
26:38. Ndipo akawaambia,
Ndipo akawaambia,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Roho yake ilikuwa inafanya nini? Ina huzuni nyingi. Alikuwa anaugua ama hakuwa anaugua? Alikuwa anateseka, hakuwa anateseka? Lakini sehemu gani?
Rohoni.
Rohoni, sawa? Okay. Mathayo 27:46.
Na kama 47, na baadhi yao walihudhuria walipo 27
27:46.
46. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Alikuwa anafanya nini? Anaugua, sawa? Anaugua sehemu gani? Moyoni, sawa? So baada ya hilo ningelipenda niwaulize swali la kuweza kufanya tufikirie pamoja. Na swala hilo ni hili: Kristo kifo chake msalabani. Sijui kama nukuu zangu zinapotea ama nini, lakini acha nitumie mfano huu tunapoangalia Kristo anaugua kwenye msalaba. Kapigiwa mijeredi huko, yani samahani, misumari hapo, nini na nini. Anapokufa msalabani, maumivu yake na maumivu ya watu wengine ambao wameteswa kimwili yalikuwa na tofauti gani? Yalikuwa na tofauti gani? Ni swali kwa darasa. Kwa ishara ya mkono. Yaani na sijui kama unanielewa.
Wengine hatujaelewa.
Naomba niulize swali. Kristo alipokuwa anaumia msalabani, je, uchungu waliopitia kwenye msalaba, kunao watu kwenye dunia ambao wamepitia uchungu wa mwili zaidi ya yeye?
Hapana.
Wangapi wanasema hapana? Wangapi ambao wanasema ndio? Mmenielewa swali? Maumivu ambayo Kristo anapitia kwenye msalaba kwa mwili, kuna watu ambao wamepitia machungu zaidi kuliko yake kwenye msalaba kimwili?
Ya kimwili.
Hapana.
Hamna. Ndio maana nikauliza wangapi ambao wanasema hamna? Sawa. Nipe dakika nikumbuke. Kuna nukuu ambayo sijui mbona imenipotelea. Sorry? No. Sasa naomba kusema hivi. Yeah? Nini?
Wengine wanasema hawapo na wengine tunasema wapo.
Oh, sorry. Oh, wangapi ambao wanasema kuna watu ambao wameumia kuliko Kristo kimwili? Wapo. Nani kwa ishara ya mkono. Sasa kuna makundi mangapi?
Mawili.
Oh, thank you for kunikumbusha kwamba kuna wengine. Sasa niwaambie kitu. Umeisikia watu wakiuliza, sasa huyu Kristo ambao mnasema kwamba atakateseka kwa sababu ya Wakristo, kwani kuna watu ambao hawajawahi umia kuliko Kristo? Wapo wengi. In fact, acha nisome nukuu, mtumishi njoo anapaswa kusoma hii nukuu. Acha niseme hivi. By the way, ikiwa ni kuangalia mateso ya Kristo kimwili, kuna watu wake ambao wameteseka uchungu mkali kuliko uchungu wa Kristo msalabani. Eh? Sasa mtumishi, naomba tuanzie hapa. Nataka msikize vizuri. Sikize vizuri. Nasoma kwenye kitabu gani? Signs of the Times, April 14, 1898. Naomba msikize vizuri. Kuandika? Ataandika. Naomba msikize. Kidogo tu. Kidogo. Toka. Msiandike kwanza hiyo. Andika hii. Volume 2, Testimony to the Church. Gombo la pili, shuhuda kwa kanisa.
Pili. Kanisa.
214 paragraph ya kwanza. Nirudie.
Mhm.
Gombo la pili, ushuhuda kwa kanisa, ukurasa wa 214 paragraph ya kwanza. Naomba msikize kwa taratibu, tufikirie pamoja. Many have suffered death. Hello?
Mwanzie katikati.
Kitu kama hiyo. Imeanza katikati.
Katikati ya.
Nataka mkue hapa. Many have suffered death by slow tortures.
Wengi wameteseka kwa kifo,
Cha mateso ya pole pole.
mateso ya polepole au taratibu.
Mkisoma historia, si ndio? Others have suffered death by crucifixion.
Wengine wameuawa kwa kusulubiwa.
In what does the death of God's dear Son differ from this?
Ni katika kipengele gani kifo cha mwana wa Mungu mpendwa kinatofautiana na vifo hivi?
It is true he died upon the cross, a most cruel death.
Ni kweli alikufa msalabani katika kifo cha ukatili,
Yet others,
lakini wengine
for his dear sake,
kwa upendo wake
have suffered equally
wameteswa vile vile,
so far as bodily torture is concerned.
wakapata maumivu yale yale ya kimwili kama ya kwake.
Why then was the suffering of Christ more dreadful
Lakini kwa nini mateso ya Kristo yalikuwa ni ya ukatili zaidi
than that of the other persons who have yielded their lives for his sake?
kuliko watu wengine wote ambao wamejitoa maisha yao kwa ajili yake?
Unasikiza hapa. If the sufferings of Christ
Kama mateso ya Kristo
consist in physical pain alone,
yangejumuisha maumivu ya kimwili tu,
then his death was no more painful than that of some of his martyrs.
ndipo mateso yake yasingekuwa na tofauti, kifo chake kisingekuwa na tofauti yoyote kuliko kifo cha wafia dini wengine.
Hapa amenielewa nukuu hiyo. Ikiwa una swali?
Tumeuliza ngapi wameelewa walimu, nyosha mkono.
Oh, sawa. Asante. Ikiwa utaangalia kifo cha Kristo msalabani, ukadhania uchungu wa Kristo uko kwenye nini? Mwili, then kifo chake cha mwili sio kikatili kuliko jinsi watu wake wengine wamepitia ukatili. Umeelewa hiyo? Kwa sababu ukisoma historia kuna watu ambao wamekufa kifo cha mwili kichungu kuliko kupigwa misumari msalabani. Wakati unanielewa? Kwenye historia kuna watu ambao wametolewa ngozi wakiwa hai. Eh? Kuna watu katika historia ambao wametolewa makucha wakiwa nini? Katika historia kuna watu ambao wamekatakatwa wakiwa hai na msumeno ule wa wazee wa kitambo. Unanielewa? Kwa hivyo ukiangalia kifo cha Kristo msalabani, hakuna kitu tofauti kitakufunza ambacho wengine hawajafanya nini? Na ndiposa mkatili, mtu ambaye ni mkatili, si mkatili, infidel, mkafiri atakuuliza, sasa wewe unasema sijui kifo ya Kristo, kifo ya Kristo, kwani hakuna watu ambao kwenye kijiji chetu ambao wamekufa kwa ajili ya watu wao?
Makafiri.
Si wapo? Kuna watu wamejitoa muhanga kwa ajili ya taifa lao. Sasa nakuuliza, kuna tofauti gani ya wao na Kristo? Mbona yeye ni mkombozi kuliko wengi? Unaelewa? Mnaelewa? Lakini kuna kuugua ambao Kristo aliugua ambako ni kukatili zaidi kuliko kuugua kwa nini? Kwa mwili. Sasa tuingie kwenye mada ya Jehanamu basi moja kwa moja. Tumesema kwamba kuna moto wa Jehanamu wakati ambao Kristo anakuja mara ya pili, na kuna Jehanamu wakati ambao Kristo anakuja kwa mara ya tatu. Sasa swali ni hili, moto huu tutaweza kuuweka katika muktadha gani? Jambo la kwanza naomba kuwaambia, hebu nisomeeni kitabu cha Isaya 33 mstari wa 14. Isaya 33:14 inasema namna gani?
33:14.
Naam.
Wenye dhambi walio katika Sayuni
Wenye dhambi katika Zayuni
wanaogopa,
wanaogopa. Kwa nini?
tetemeko limewashika wasiomcha Mungu.
Wamekuwa na tetemeko, wanatetemeka wasiomcha Mungu. Kwa nini?
Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele?
Naomba muandike hayo ambayo nimeandika, kwamba swali ambalo Isaya anauliza kwenye muktadha wa waovu, anauliza swali hili: nani awezaye kuishi kwa moto ufanyao kitu gani?
Ulao.
Nani awezaye kuishi kwenye moto wa nini?
Milele.
Wa milele. Wangapi ambao wangejibu swali hilo? Nani wangeishi kwenye moto wa milele? Kunaye? Wangapi ambao wanaweza ishi kwenye moto wa milele? Okay, wangapi ambao hawawezi kutaka kuishi kwenye moto wa milele? Hakuna mbingu kwa sababu yenu, hakuna mbingu mnaenda. Unaelewa? Kama hawezi ishi kwenye moto wa milele, hakuna mbingu kwetu. Unaelewa? Joel, kama hatuwezi ishi kwa moto ulao au moto wa milele, hatuwezi ingia nini?
Mbinguni.
Mbinguni. Unajua kwa nini? Tuendelee kusoma. Watakaoishi kwenye moto wa milele ni akina nani? 15. Mwalimu wa muziki, soma hiyo. Ama mtumishi soma sababu hajafungua. 15 nasema namna gani?
Ni yeye aendaye kwa haki,
Watakaoishi kwa moto wa milele unaokula, watakaoishi kwenye moto wa huu ambao unaitwa moto ulao ni akina nani?
waendao kwa haki,
Wenye haki pekee,
anenaye maneno ya adili.
wanaonena maneno yaliyo ya adili,
Ni yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma,
wale wanaodharau faida ya dhuluma.
akung'utaye mikono yake.
Hao watu wanaowasikiza hapo ni wakina nani?
Mtakatifu.
Watakatifu ndio pekee watakaoishi kwenye nini?
Ni moto wa milele.
Sasa kama wewe hutaki kuishi kwenye moto wa milele, jipange, hakuna mbingu. Hujaelewa?
Isaya
Hujaelewa? Ni vizuri kuwa wazi. Tuanzie 14. Isaya anauliza swali kwamba waovu wanaogopa, waovu wanatetemeka. Kwa nini? Anauliza swali 15. Nani awezaye katikati ya waovu kuishi kwenye moto ulao? Nani katika waovu anaweza kuishi kwenye moto wa nini?
wa milele.
Milele. Anasema hakuna isipokuwa wenye haki pekee. Tusome vizuri maandiko sasa nikinyamaza. Soma.
Wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa, tetemeko limewashika wasiomcha Mungu. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele?
Si ni swali? Anajibu aje?
Ni yeye aendaye kwa haki, anenaye maneno ya adili. Ni yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma, akung'utaye mikono yake asipokee rushwa, azibaye masikio yake asizisikie habari za damu, afumbaye macho yake asitazame uovu.
Aha. Swali kulingana na jibu la 15, nani atakayeishi kwa moto wa milele?
Mtakatifu.
Jipange kuingia kwenye moto huo. Kwa hivyo kwa Biblia kuna moto wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Kuna moto ulao, mahali ambapo watakaoishi kwenye moto huo nani?
Watakatifu.
Kwa hivyo kuna wao watakaoishi kwenye moto wa milele. Biblia imesema wazi. Lakini watakaoingia hapo mzengoi nani?
Mhm. Wenye haki.
Na ndio maana tunaamini kwenye kitabu cha Waebrania 12 kwamba Mungu wetu ni nini?
Moto.
Sasa ikiwa yeye ni moto ulao na moto wake ni wa milele, atakayekaa naye ni nani? Si ndio? Na ndio maana yake wakati ambao Kristo anakuja kwa mara ya pili, kuna kitu kinachoitwa Jehanamu.
Mhm.
Kwa sababu anapokuja anakuja na utukufu wa babake. Anakuja na moto wa nani? Wa milele. Utaelewa hiyo tunapoendelea. Mtumishi njoo. Kitabu kile nilichowaambia muandike, Sign of the Times. ST. April 14th, 1898. Naomba tuweze kulinganisha jambo fulani tunapoweka mambo wazi. Tulisema kwamba hakuna kifo ambacho ni kichungu isipokuwa kifo ambacho Kristo kaugua. Sawa? Na tukaelewa kwamba kifo cha Kristo ukatili wake na uchungu wake hauko kwenye mbao. Tunaelewana? Na ndio maana yake haijalishi utawahi angalia movie ya Passion of Christ mara ngapi, haiwezi badilisha maisha yako. Kwa sababu unachokiona pale ni movie ambao kwenye asiria yako haiwezi fanya utubu, lakini utaanza kuwa na hasira kwa wale ambao wanaua yule ambao unapenda. Lakini ukitoka hapo haigusi moyo wenyewe. Kwa sababu sayansi ya msalaba hatujafanya nini? Hatujaielewa. Tumishi, tusome nukuu hii unapotafsiri.
Naam.
But those who refuse the gift of Christ
Lakini wale wanaokataa zawadi ya Kristo
will one day feel the sting of remorse.
siku moja watapatwa na
Wataugua na maumivu ya majuto.
maumivu.
Entire obedience to the law of God
Utii mkamilifu katika sheria ya Mungu
is the condition of salvation.
ndilo sharti la wokovu.
Those who refuse this
Wanaolikataa hili,
those who refuse to accept Christ
wanaokataa kumpokea Kristo
will become embittered against God.
watapata uchungu dhidi ya Mungu
Yaani watakuwa na uchungu na nani?
na Mungu.
Haya, andika hiyo chini. Watakaokataa zawadi ya Kristo, jambo la kwanza watakuwa wanafanya nini? Feel the sting of remorse. Ilikuwa nini?
Watapata maumivu ya
Majuto. Andika chini. Watakuwa na maumivu ya, andika chini.
majuto
Ya pili, watakuwa na bitterness na Mungu, watakuwa na machungu na nani?
na Mungu.
Naomba tuendelee. When punished for transgression,
Wanapoadhibiwa kwa uasi
they will feel despair and hatred.
watajisikia chuki na
Hofu.
hofu.
This will be the experience of all who do not enter into Christ's suffering.
Huu ndio utakuwa uzoefu wa wote watakaa ambao hawakuingia katika mateso ya Kristo
Kwa hivyo kuna vitu ambavyo naomba tuweze kuviandika chini kwamba watakaokataa kuingia kwenye kushiriki kwa zawadi ya ukombozi, kwanza kabisa watakuwa na hisia za majuto, cha kwanza. Cha pili, watakuwa na uchungu na nani?
na Mungu.
Cha tatu, watakuwa na hofu na kumchukia Mungu. Anamalizia anasema kwamba this will be the experience of all who do not enter into Christ's suffering. Kwamba hii ndio itakuwa nini?
Ndio uzoefu wa utakaopitia wote ambao hawakushiriki mateso ya Kristo.
Ya tatu umesema?
Kwamba watakuwa na despair and hatred, ni hofu na nini? Na kumchukia Mungu. Sasa nukuu hiyo inaendelea kusema hivi. Naomba msikize vizuri. Kuna maneno nataka muandike chini tunapoendelea na mada hii. We read of chains of darkness
Tunasoma juu ya minyororo ya giza
for the transgressor of God's law.
kwa ajili ya waliovunja sheria ya Mungu
Kwa hivyo Gabriel, andika chini, kuna kitu ambacho inaitwa nini? Minyororo ya nini?
ya giza.
Haya. We read of the worm that dieth not.
Tunasoma juu ya minyoo ambayo haifi
Andika chini, minyoo ambayo haifanya nini? Haishi. And of fire that is not quenched.
na moto usiozimika.
Andika nini? Anasema hivi, anamalizia sana, hii ndio kifunguu. Anasema hivi, thus or this or therefore is represented The experience of everyone who has permitted himself to be grafted into the stock of Satan.
Hivi vinawakilisha uzoefu wa kila mmoja ambaye amejiruhusu kuwa sehemu ya shetani, who has cherished the sinful seed.
Ambao wamependa tabia ya uovu.
Nini wale ambao wamekuwa wakijifurahisha kwa uovu, nafikiri
Asante. Kwa hivyo unaposoma kwenye Biblia, nataka mnipate vizuri. Unaposoma kwa Biblia kwa mfano, minyororo ya giza ni sawasawa na worm ilikuwa nini?
minyoo
Minyoo isiyofaa nini? Isiyokufa. Alafu ni sawa sawa na nini? Moto usiofaa nini?
sio
Usiozimika. Hii ndio itakayokuwa experience. Experience ni nini? Sijui kama uzoefu na hata jina ambalo nataka kwa Kizungu. Hiki ndicho ambacho watakachokipitia.
hali yao.
Umeelewa? Experience ya Kiingereza ndio hiyo sasa. Kwamba unaposoma kwa Biblia minyororo ya giza, minyoo inayokula mtu ambayo haifi, unaposoma moto ambao hauzimiki, hii ndio watakaoipitia wale ambao wamefanya nini? Wamependa tabia ya mwili. Sawa? Moto usiozimika kwenye Biblia unatoka wapi? Anamalizia anasema hivi, mtumishi tusome hapa. He will realize, mwenye dhambi, he will realize that because of transgression,
Mwenye dhambi atatambua kuwa kwa sababu ya uvunjaji wa sheria ya Mungu,
kutambua it's something ambayo unafanya nini?
realization, ufahamu,
Kupitia wapi? Kwa hivyo wanapopitia hicho watatambua kwamba kwa sababu ya dhambi wamekatwa kutoka kwa Mungu. And God's wrath abides on him.
watatambua kwamba kwa sababu ya dhambi wamejitenga kutoka kwa Mungu na ya kwamba ghadhabu ya Mungu inamkalia mwenye dhambi.
Na usikie anasema hivi, this is fire unquenchable,
Huu ndiyo moto usiozimika,
and by it every unrepentant sinner will be destroyed.
na kwa huo kila mwenye dhambi asiyetubu ataangamizwa.
Nini itaangamiza mwenye dhambi kulingana na nukuu hiyo?
Moto wa milele
Unquenchable what?
usiozimika.
Moto usiofanya nini? Usiozimika, ambao kule juu kuna maneno yaliyotumika yalikuwa nini? Yarudie ya kwanza. Elimu iliweka chini. Giza ya nini? Minyororo ya nini?
Minyororo ya giza, minyoo isiyoisha, moto usiozimika.
Ya pili, ya tatu. Hivyo ndio vitu ambavyo vitamwangamiza nani? Mdhambi. Sawa? Sasa ikiwa umeweka hizo vitu chini, utaelewa mada ya somo hili tunapoendelea sasa. Kristo alipokufa msalabani, tumesema kwamba kilichomuumiza hakikuwa uchungu na kuteseka kwa nini? Kwa mwili. Kwa mfano, unaposoma kitabu cha Zaburi 22:14. Unajua nimeanza kuongea na sijajua kama nimefika masaa gani haya. Zaburi 22:14 nasema namna gani? Hadi 15.
Nimemwagika kama maji.
Nimemwagika kama maji. By the way, anayezungumza kwenye kitabu cha Zaburi 22 nani? Mko na hakika? Turudi hapo kidogo. Mko na hakika ni Daudi? Sijauliza nani ambaye aliandika. Anayezungumza hapo ni nani? Soma mstari wa kwanza, nasema namna gani?
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Nani anazungumza maneno hayo? Roho ya unabii ya nani? Ya Kristo iliyo ndani ya nani? Inazungumzia mateso ya nani? Wapi? Yaliyodhihirika wapi? Msalabani. Kwa hivyo tunasoma nini kwenye mstari wa 14? Kristo anasema nini 14? Anasema namna gani?
Nimemwagika kama maji,
Nimemwagika kama maji,
mifupa yangu yote imeteguka.
mifupa yangu yote imeteguka. Kwa nini?
Moyo wangu umekuwa kama nta,
Nta ni nini? Okay. Moyo wangu umekuwa kama nta, alafu
Na kuyeyuka ndani ya mtima wangu.
ni nini ambayo inafanya nta inayeyuka?
Yote.
Nini ambayo ilifanya moyo wa Kristo ukayeyuka? Moto, si ndio? Moto uliomfanya Kristo akayeyuka moyo wake, ukayeyuka kama maji, alipopigwa mkuki maji akatoka. Ilikuwa nini? Tuendelee kusoma kwenda chini.
Nguvu zangu zimegeuka kama gae, ulimi wangu umeambatana na taya zangu, unaniweka katika mavumbi ya mauti.
Alafu ni nini, mateso gani ambayo yalifanya Kristo moyo wako ukayeyuka? Unajua? Tuende kwenye nukuu ile ambayo tulioisoma inapoelezea tofauti ya mateso ya Kristo msalabani na mateso mengine ya wengine. Paragrafu ya pili, alienda wapi mtafsiri? Paragrafu ya pili nasema hivi. Nataka msikize vizuri, tunatafuta ni kitu gani ambacho kiliyeyusha moyo wa Kristo, kiliofanya akaugua kiasi kwamba mifupa ikafanya nini? Ikateguka, akaishiwa na nguvu msalabani. Ni nini hiki? Nani anaweza bahatisha? Nini ilikuwa?
Uchungu wa maumivu ya dhambi.
Uchungu wa
Maumivu ya dhambi.
tuone kama tutapata. Mtumishi anasema hivi. But bodily pain was but a small part of the agony of God's dear son.
Lakini maumivu ya kimwili yalikuwa ni kwa uchache tu katika maumivu ya mwana mpendwa wa Mungu.
Nini ilikuwa kidogo? Ya mwili, sawa? The sins of the world were upon him.
Dhambi ya ulimwengu ilikuwa juu yake.
Also, the sense of his father's wrath as he suffered the penalty of the Lord transgressed.
Lakini pia
Hisia
hisia za ghadhabu ya baba yake ilikuwa pia juu yake
sababu ya sheria iliyovunjika.
kwa sababu ya adhabu ya dhambi, ya adhabu ya uvunjaji wa sheria.
Anasema hivi, it was this that crushed his divine soul.
Ilikuwa haya ndiyo yaliyovunja moyo wake wa uungu.
Nini ilivunja moyo wa Kristo? Uchungu wa msalaba? No. Nini ilikuwa?
Ghadhabu ya baba.
Hisia ya ghadhabu ya nani?
Ya baba.
Kwenye Biblia ghadhabu ya Bwana ama ya Baba inajidhihirisha kwa njia gani? Ya kuondoka, si ndio? Ndiposa Kristo msalabani akasema, Baba, Baba, mbona?
Umeniacha.
Kwa hivyo kilichomvunja Kristo moyo ilikuwa nini? Uchungu wa nini? Anaendelea mbele, anasema hivi, it was the hiding of his father's face,
Ilikuwa ni kuficha uso wa baba yake.
a sense that his own dear father had forsaken him. Hisia kwamba babake,
Hisia ya kwamba babaye amemwacha,
which brought despair.
ambayo ilileta hofu.
Kumbuka wenye dhambi nao watapitia nini? Hofu, sawa? Tuendelee. The separation that sin makes between God and man was fully realized.
Utengano unaoletwa na dhambi kati ya mwanadamu na Mungu ulikuwa kwa ukamilifu umetambuliwa
Kwa hivyo dhambi hufanya nini? Utenga mwanadamu na nani?
na Mungu.
Na Kristo katengwa na nani? Hisia hiyo ikamumaliza nini? Sasa swali, mateso ya mwili na mateso ya roho gani yalikuwa makatili? Ya roho, sawa? Anasema hivi, he was oppressed by the powers of darkness.
Aliteswa na nguvu za giza.
Na wale waovu pia watakuwa kwenye minyororo ya nini? Giza. Naomba nimalizie nukuu. Eh? He was oppressed by the powers of darkness. Aliteswa na nguvu za giza. Of course, nani alikuwa na nguvu za giza? Zilikuwa ni shetani, malaika wake, kupitia kwa dhambi ambayo Kristo amebeba. Now, Hayo yote sio ya maana kama utaelewa hii nukuu. Andikeni. Tumishi, tusome 6 BC
6 BC
10 69 paragraph Paragraph ya 6.
1069 paragraph ya 6.
Haya ambayo umeyasoma mpaka hapo sio muhimu kama utaelewa hii nukuu. Naomba msikize vizuri. Tafadhali simama kila mtu. Naomba kila mtu, hii ikishaingia mtutembea pamoja kwa urahisi. Naomba msikize nukuu vizuri, hii ni fupi, nataka kila mtu aisikize kwa sababu ndio ya maana.
Nataka kuiandika tuione vizuri.
Tutaiandika mkishakaa. Kwa sasa sikiza, ndio maana nimwambia msimame. Anasema hivi, sikiza vizuri. Those who reject the mercies so freely proffered
Wale wanaokataa neema iliyotolewa bure
will yet be made to know the wrath of that which they have despised.
wataachwa wapate uzoefu wa ghadhabu ambayo wameisukumia
Worth of that which they have despised. Dhamana ambao wamefanya nini?
thamani ya kile ambacho wamekikataa.
Dhamani ambao, maana ya ndio msimama ni hii. They will feel the agony which Christ endured upon the cross.
Watapata hisia za maumivu ambayo Kristo aliyapata katika msalaba.
Na alafu nasema, and they will then realize
Ndipo watakapotambua
what they have lost.
kile walichokipoteza.
Kaa chini. Kile maumivu ambao Kristo alipitia msalabani yakawa kwenye mbao. Yalikuwa kwenye mbao na misumari? No. Yalikuwa nini? Maumivu ya kuugua wapi? Kwa sababu ya kutengwa na nani? Alipoachiliwa abebe uzito huo, kamfanyia nini? Kayayuka moyo. Kapasuka nini? Sasa swali, ikiwa tutamkana Bwana na udhamana ambao ametupatia, na sisi tutawachwa tuishi Kristo alivyoishi na akaishi, yatatufanyia nini?
Yatatupasua.
Point ni hii. Unapomwona Kristo msalabani anapougua, kuna kitu ambacho Mungu anaelezea. Ni nini kinachomuua mdhambi? Bwana anamgonga, anamuua, au ni kitu gani kilimuua Kristo msalabani? Tunaelewa kwamba dhambi ipo, shetani yupo, Wayahudi wapo na sisi tupo. Ni kitu gani halisia? Ijapokuwa shetani alikuwa na nia hiyo, swali ni hili, kitu kipi kilichopasua moyo wa Kristo? Uzito wa nini? Uzito wa dhambi. Alipoubeba uzito wa dhambi, tunasema akamiminwa kama maji. Kwa sehemu ya pili tutakuja kuangalia manukuu zaidi. But point ni hii, msalaba ni kitu ambacho Bwana kapeana kushuhudia kwamba niliposema kwamba ukila utakufa, hakika nilimaanisha. Jambo la kwanza. Na jambo la pili, nilipomaanisha hivyo sikukusudia kumaanisha mimi nitakuja kutekeleza. Aliyemuua Kristo msalabani, kilichompasua moyo ni uzito wa dhambi aliyoubeba, uliomfanya akawa na hofu ya kutengwa na nani? Na babake. Swali ni hili, kwenye Biblia tuliporudi kwenye mada ile ya Jehanamu, tukapata kuna Jehanamu ambayo iko hapa. Sasa ikiwa watu hao wanamtoroka mwana kondoo ambaye kwa kawaida mwana kondoo hana nini? Madhara yeyote, si ndio? Ni nini hiki ambacho wanakitoroka? Naomba niweze kuingia kwa sehemu ya moto kwa Biblia. Moto kwa Biblia. Jambo la kwanza, kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 11 kilituambia, ukisoma kuanzia hapo, wakati ambao Kristo anatoka mbinguni, Tunaambiwa kwamba anapoangaliwa na Yohana, macho yake yalikuwa yamejawa na nini?
Moto.
Unawaka kama moto.
Moto.
Sawa? Jambo la kwanza, andika kwamba macho ya Kristo yamejawa na moto. Yamejawa na nini? Moto. Sawa? Na tunaambiwa kwamba ako na neno ambalo linaitwa neno la Bwana. 15 inasema kwamba kuna upanga unaotoa kinywani mwake. Kupitia kwa upanga huo unapoendelea 19 tunaambiwa wakarushwa wale ambao ni waabudue sanamu na sanamu yake, mnyama na sanamu yake, na wakakatakatwa na upanga 21. Kwa hivyo kuna kitu kimoja nataka tuweze kumenya pale. Macho ya Kristo yamejawa na nini? Yamejawa na moto, sawa? Jambo la tatu ama jambo la pili, sijui kama la pili ama la nini. Yeremia 5:14 inasema namna gani? Yeremia 5:14 inasema namna gani? Uko pale?
Kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo,
Bwana Mungu wa majeshi asema hivi:
Bwana Mungu wa majeshi anasema hivi.
kwa sababu mnasema neno hili, tazama nitafanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa moto,
Nitafanya maneno yangu kuwa nini? Moto. Alafu
na watu hawa kuwa kuni,
na watu hawa kuwa kuni. Moto kwa kuni inafanya kitu gani? Inachoma, si ndio? Lakini moto wenyewe nini? Neno la nani? La Bwana. Haya, endelea.
nao moto utawala.
Kwa hivyo kidogo waweza sema kwamba neno la Bwana ni moto ulao. Kweli au si kweli?
Kweli.
Kulingana na tafsiria ya nini? Ya Biblia. Neno la Mungu ni moto ufanyao nini? Ulao. Lakini unakula watu ambao wameitwa kuni. Sawa? Umenielewa? Ufunuo 19 ile ndio tuliyosoma. Uliposoma 20 ilituambia mnyama sanamu yake katupa kwa nini? Kwa moto, si ndivyo? Waliosalia wakaangamizwa kwa nini?
Kwa upanga.
Walikatakatwa kwa nini? Kwa upanga, si ndio? Hello, nataka muangalie hapo vizuri. Ufunuo 19:20, kuna mambo mawili pale ambayo nataka tuweze kuyamenya. Jambo la kwanza, sanamu na mnyama walitupwa kwa moto. Kwa hivyo kilichowaua nini? Moto, sawa? Ukienda 21, waliosalia haisemi moto, inasema wakauawa kwa upanga uliotoka kinywa cha nani? Aliyekuwa juu ya nini? Farasi, si ndio? Upanga wa Kristo ni nini?
Neno.
Na neno lake ni nini? Moto ulao. Kwa hivyo tunaweza kuwa sawa tuseme waliouliwa kwenye mstari wa kwanza na wa pili, method ni moja, waliuawa na moto ulao. Tumeona mpaka pale? Na neno la Bwana ni nini? Moto ulao. Mpaka pale nadhani umenielewa, si ndio? Sawa. Kitabu cha Maombolezo 1:13 inasema namna gani? By the way, ningelipenda niulize swali. Wakati ambao Kristo anakuja kwa mara ya pili, anapokuwa juu ya anga, ni nini ambacho anakisema? Ni nini ambacho anakisema?
Tangaza sheria yake.
Anapokuja kwa mara ya pili.
Anatoa sauti ya kuamsha walioko makaburini,
Gani? Haya, anapowaita watoke, nini ingine ambayo anaongea? Uko na rekodi yoyote ambayo kingine anasema? Kwenye kumbukumbu zenu kuna kitu kingine ambacho malaika wa Bwana anasema isipokuwa kuita walio kaburini? Hakuna, si ndio? Hakuna, si ndio? Kristo anapokuja mara ya tatu, ni nini ambacho anasema?
kuwaita tena walioko makaburini.
Walio makaburini. Kando na hiyo, kuna kitu kingine?
Hakuna, si ndio?
Mm.
Nachosema ni hii, na hii neno ambalo linawaangamiza linatoka wapi? Ni la Kristo sawa, ni la Mungu sawa, lakini Mungu hakuna mahubiri ambayo anawafanya siku ya pili anapokuja. Siku ya tatu hakuna mahubiri anayafanya. Sasa neno hili linalowachoma, linalowaua linatoka wapi? Ha? Kwa nani?
Mawazo.
Lazima iwe ni mambo ambayo walikuwa wamefanya nini?
Tumetenda
Wamehubiriwa
Mm.
kabla ya wakati huo. Kumbuka inahusiana na ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Kwa hivyo neno la Bwana tayari wamelihubiriwa. Liko wapi?
Kilini.
kwenye akili.
Sasa wanapokuwa mbele yake, kumbukumbu ya yale yote yaliyokuwa yamehubiriwa kwao yanakuja kwenye nini? Fahamu zao. Ilikuwa Maombolezo 1:13 nasema namna gani?
1:13. Toka juu amepeleka moto mifupani mwangu.
Kutoka juu ameleta moto nini?
Fani.
Kwa hivyo unaweza ona moto kutoka juu mbinguni ambao unaingia kwenye mifupa. Maneno hayo anayozungumziwa ni nani? Ambaye alisema kwamba mifupa yangu imeteguka. Alikuwa nani? Kristo. Kristo anasema kwamba Baba ametuma moto kutoka juu ukamchoma mifupa yake. Kwa hivyo moto wa Mungu uchoma, sawa? Lakini uchoma mahali ambapo kuna kitu cha kuchoma. Tunaelewana? Aya, asante. Kuna kitu kingine naomba tusome. Luka 12:49 inasema namna gani?
Luka 12:49. Nimekuja kutupa moto duniani.
Kristo anasema nimekuja kutupa nini?
Moto duniani.
Wangapi ambao wanaamini kwamba alikuja kuwasha moto na kiberiti huku nje? Mahali popote anapoona anachoma miji. Wangapi ambao wanaamini alikuwa anamaanisha hivi? Alikuja kufanya nini? Moto ambao anakuja kuwasha ulikuwa nini?
Neno la
Neno lake lifanye nini kwenye nia ya watu? Linawasha moto. Moto upi? Mathayo 3:11.
Kuchoma dhamiri zao.
Kumbuka kazi ya Roho Mtakatifu, tunapoahidiwa tunaambiwa kwamba Roho atakapokuja atafanya kitu gani?
Sadikisha
Atawasadikisha katika nini?
kweli yote.
Kweli, katika nini nini?
Mm.
Anapofanya hayo anafanya nini? Anawasha moto wapi?
Kwenye akili
Kwenye akili zetu. Kuna ule wimbo ambao tunaimba tupe moto ule.
wa uhai.
Na nani ambaye amefikiria kwamba Mungu anakuja kutuwasha moto kwa nguo zetu na mwili naungua?
Mm.
Soma.
11.
Naam.
Kwani mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sitastahili hata kuvichukua viatu vyake.
Naam. Ambaye?
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu hufanya nini kwenye nia ya mtu? Hufanya nini kwenye nia ya mtu?
Kumbusha
Kumchoma. Ni nini hiyo kumchoma hiyo?
dhambi
Unamhukumu dhambi.
Sio kuhukumu dhambi. Anakuletea ukweli. Unapouona ukweli, dhamira yako hufanya nini? Hukuhukumu ama ukuujia. Unagundua uko kwenye nini?
Mm.
Kwenye hatia. Anawasha nini?
Moto.
Lakini kazi hiyo ni wapi?
Mm.
Akilini. Tunaelewana?
Mm.
Kwa hivyo kwa Biblia, kumbuka tulianzia kwamba kuugua kunaweza kuwa kwa mwili au kwa nje, si ndivyo? Na tumepata pia kwa Biblia moto unaweza kuwa moto wa nje au moto wa nini?
Ndani
Wa ndani. Tunaelewana? Na tumepata jambo lingine, moto ambao unawashwa ni kupitia kwa upanga ambao ni neno la nani?
ya Mungu.
La Mungu. Kwa hivyo Jehanamu ya kwanza ambao tumefafanua hii tunayozungumzia hapa, kwamba watu wataweza kuangamizwa na kitu ambacho mnakisema utukufu wa Kristo.
Wa
Utukufu wa Kristo ni nini? Ni miale ya moto.
Mnaposema kwamba Kristo anapokuja ataangamiza waovu kwa utukufu wake, utukufu wake ni mwangaza. Utukufu wa Mungu ni nini?
Tabia
Tabia yake. Atakapokuja na tabia yake kama mwana kondoo, wanaosimama mbele yake kwa sababu ya kumbukumbu ya lile neno walilolikuwa wanalijua, inawasha moto ndani ya mifupa yao, jinsi ilivyowasha moto kwa mifupa ya nani? Ya Kristo. Upanga huo unafanya nini? Ndio unaowaangamiza. Tunaelewana mpaka pale? Sasa tukishasema hivyo, kuna nukuu moja ambayo naomba tuiandike. Mtu ambaye anaitwa James White, mnamjua? James White anasema hivi kwenye kitabu cha SDA Bible Commentary. SDA Bible Commentary. Masaa yangu yamefika saa ngapi? Sijakuja na simu.
17.
Volume 7 page Imebakisha
Imebakia 13, saa 5 dakika 17.
13. Sawa. 875. Ambaye anazungumza haya anaitwa James White. Naomba msikize vizuri. Anasema hivi, sikiza. So if you please, kwa hivyo ukipenda, there are two lakes of fire. Kuna jehanamu mbili.
Maziwa mawili ya moto.
Ah, thank you. Kuna maziwa mawili ya moto katika Biblia. Moja wakati ambao Kristo, na ya pili wakati ambao anakuja mara ya tatu. Tunaelewana? Unapokumbuka tulisema kwamba wakati anapokuja kwa mara ya pili kuna moto ambao ni sawasawa na neno lake, si ndivyo? Linalowaangamiza, si ndivyo? Likishawaangamiza kuna kitu kingine kilikuwa kinaitwa, kilikuwa nini? Ndege, sawa? Ndege wakuja wafanye nini? Wakule. Sasa hiyo ndege tunafaa tufafanue kwenye Biblia. Kinachokuja kula miili ya watu waliosalia kwenye dunia nini? Sawa? Kwa hivyo kinachowaua cha kwanza ni moto wa milele, moto ulao, ambayo wanaposimama mbele ya mwana kondoo, dhamira yao inawashwa moto kwa sababu ya kumbukumbu ya dhambi, inawaangamiza. Wakishaangamizwa, tunasema malaika akaita ndege waje wale. Kwenye somo la baadaye tutaangalia ndege ni nini. Ndege hiyo kwa sasa niwaambie ni moto kutoka kwenye ardhi. Tutakuja kuangalia hiyo baadaye. So, Warumi 12:20 nasema namna gani?
Warumi 12:20. Lakini adui yako akiwa na njaa,
Lakini adui yako akiwa na njaa, unapomlisha adui yako unatenda nini?
mlishe.
Mambo mema, si ndivyo? Tabia nzuri, si ni kweli? Ukishamtendea mema adui yako, nini ingine inafuata hapo?
Akiwa na kiu mnyweshe,
Akiwa na kiu mnyweshe,
maana ufanyapo hivyo
Maana ufanyapo hivyo
utampalia makaa ya moto kichwani pake.
utakuwa umemwekea makaa ya moto kichwani mwake. Makaa ya moto hapo ni nini? Nani ambaye amewekea mtu makaa ya moto kwa kichwa? Nani amefanya hivyo? Kutendea mtu mazuri, unapomtendea adui wako mazuri, umemwekea nini? Hiyo ni nini? Hiyo kaa ya moto ni nini kwenye kichwa yake?
Hukumu.
Ni wewe mhukumu?
Yeah.
Yaani kwa kumbukumbu ya mabaya anayokutendea anaugua wapi?
Akilini.
Kwa hivyo wakati ambapo mtu anaugua kwa kukumbuka makosa yake, pia inaitwa nini? Moto. Mtendea mazuri. Unapomtendea mazuri inawasha nini? Kwa hivyo Kristo anapokuja anawasha moto, sio kwamba anakuja kuwaangamiza, anakuja jinsi vile vile alivyokuwa kama mwana Kondoo. Wakiangalia utukufu wake, moto wa milele ambao ni tabia yake, inawasha nini? Moto ndani yao. Moto ule unafanya kitu gani? Naomba kusema hivi. Unaposoma kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 2, ulituambia kwamba macho ya Kristo ni moto. Si ni kweli? Unaposoma Waibrania 2:29, Waibrania 2:29 inatuambia kwamba Mungu ni moto. Mungu ni moto. Angalia hapa. Ni 12 ama ni 2? 12:29. Naomba muangalie hapa vizuri. Angalieni hapa. Mungu, hii ni Waibrania. Mungu ni moto ulao. Si ndio? Unaposoma Biblia sehemu nyingine, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4:16, nayo inasema Mungu ni, fungueni hapa. Mungu ni,
Waraka wa kwanza 4:16.
naam.
Naye tumelifahamu pendo alilonalo Mungu sisi na kuliamini.
Naam. Kwa sababu Mungu ni,
Mungu ni pendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake.
Mungu ni Simuangalie hapa.
Pendo.
Mnaangalia hapa ama mnaangalia wapi? Waibrania anatuambia Mungu ni, Yohana anatuambia Mungu ni. Naomba kuuliza swali. Moto ulao na pendo ni vitu tofauti. Sababu nini tunaweza sema hivi? Angalieni hapa. Wale ambao mmesoma mathematics, eh? Ni simbo gani atatumia hapa? Ishara gani?
Sawa sawa.
Mungu ni sawa sawa na nini?
Moto.
Na Mungu ni sawa sawa na nini?
Pendo.
Ukisema Mungu ni Mungu, si ndio? Anabaki kuwa Mungu, si ni kweli? Na pendo inakuwa kitu gani?
Moto.
Moto. Kwa hivyo mpendo ulao ni nini? Pendo lake. Na pendo lake ni nini?
Moto.
Tabia.
Tabia yake. Unaposoma kwenye Biblia inasema kwamba Kristo macho yake ni nini? Ni moto.
Yeah,
Macho yake yamejawa na nini? Na moto. Nini imejaa kwenye macho yake?
Upendo.
Nini imejaa kwenye macho ya Kristo?
Upendo.
Upendo. Upendo unapoangalia mtu binafsi, anapokuangalia kwenye uso wako, nini inawaka kwenye akili?
Tia.
Hatia. Lakini anazungumza no. Ndio maana kusema hivi, mbingu hiyo, kwa mfano, unaposoma mbinguni, mbingu hakuna chochote isipokuwa moto tupu. Wangapi ambao wanajua hivyo? Kwa mfano, ukisoma mahali ambapo wale watu wa 144,000 wanapotembea, Ufunuo 15 mstari wa 2, wanatembea juu ya kioo cha
Bahari ya kioo.
bahari ya kioo hicho kimechanganywa na nini? Soma. Soma, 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 soma. Aha. Nikaona bahari ya nini?
Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo,
Kitu kama mfano wa bahari ya nini?
ya kioo iliyochangamana na moto,
Ya kioo. Alafu sasa kuna kioo, kuna bahari ya kioo lakini imechangamana na nikawaambia Mungu mwenyewe ni moto. Mbingu tupu ni moto tupu pia. Lakini moto huo ni nini? Ni udhihirisho wa utukufu na tabia ya nani? Yaani kila mahali mbinguni unapokanyaga ni upendo wa Mungu tu. Alafu endelea.
Na wale wenye kushinda watakuwa kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo wenye
Asante. Danieli 7:9 na inatuambia kiti cha mfalme anayekaa kwenye makao hayo. Kiti hicho ni cha nini? Moto. Ama soma.
Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa,
Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa,
na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
na mmoja aliye mzee wa siku akaketi,
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji,
meupe kama theluji,
na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
Aha.
Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto,
Yaani kwa kifupi, kiti chenyewe ni nini?
Miali.
Miale ya moto.
na gurudumu zake moto uwakao.
Gurudumu yenyewe ni nini? Moto nao uko waka. Glasi ya unapokanyaga ni nini? Moto tupu. Tunaelewana? Ndio maana yake Mungu anauliza kwenye kitabu cha Isaya, nani awezaye kuishi na moto ulao? Moto wa nini? Wa milele. Anajibu watakatifu tupu. Kwa nini? Huo moto sio kitu kingine isipokuwa tabia yake inayodhihirishwa kwa makao yake. Kwa hivyo muasi anaposimama mbele ya moto kunakuwa na shida tofauti. Tawaelezea tunapoendelea. Kwa mfano, Lucifer, mnajua unaposoma kitabu cha sijui kama ni cha Isaya ama ni Ezekieli, tunaambiwa kwamba alikuwa anatembea juu ya mawe iwakayo nini?
Katika barabara.
Iwakayo nini? Moto. Kwa nini baadaye moto ule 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 aliyokuwa anatembea juu yake unamwangamiza? Tofauti imeingia wapi? Sijui kama nielewa, lakini moto ule ule aliyokuwa anatembea, alikuwa anatembea tembea, ndipo Biblia inapotuambia kwenye mawe ya wakayo nini? Moto. Mbona moto huo unamwangamiza baadaye? Tofauti imekuwa kwenye moto? No. Kwa kifupi, kuna kitu kinachoingia kwa mwanadamu ambacho ni flammable. Sijui kama nielewa. Yaani Mungu ni highest form of energy. Popote alipo, yeye anatoa miale ya moto. In quotes, eh? Na ikiwa material yako iko na kitu kinachoshika moto, ukiingia mbele ya moto petroli, na kama uko na moto unao, kuna kitu kinachowasha moto ndani yako, utafanya nini?
Talipuka
Utalipuka. Ni nini hiki ndani ya mwanadamu na Lucifer kilichoingia kikafanya Lucifer akakuwa flammable?
dhambi.
Dhambi. Kwa hivyo kinachofanya moto uwake ndani ya moto nini? Mungu ni yule yule ambaye afanye nini? Habadiliki. Ni nini hii imeingia? Dhambi. Ndio maana Mungu anasema kwamba mimi ni moto ulao, siwezi ishi na mwenye dhambi. Sio kwamba kuna badiliko. Hauwezi simama mbele ya pendo ukakosa kuhukumiwa nini? Hatia. Moto huo unapowaka ndani yako utakuangamiza na utakumaliza. Kwa kifupi namalizia naposema hivi. Kuanzia mwanzo mbinguni kuingia mwanzo kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu amebaki kuwa yule yule ambao ni moto ulao. Lakini kuna kitu ndani ya mwanadamu ambacho kimemlazimisha Mungu kuondoa kuonekana kwa moto wake kamilifu, hadi wakati ambapo kitu hiki kitaondolewa, ndiposa tena Mungu hajidhihirishe uso kwa uso. Kwa hivyo Mungu hajapenda kufunika tusimjue na tusimuone. Amejifunika kwa sababu tukimwangalia kilicho ndani yetu kitafanya kitu gani? Kitalipuka. Na kilicho ndani yetu ndicho ambacho kinatuua, jinsi kilipomuua nani? Kristo msalabani. Baba aliposongea pale kwenye msalaba, Kristo yeye kwenye dhamira zake kama mwanadamu yeyote yule, moto ule ukamwangamiza, na kilichomwangamiza ni uzito wa hofu ya dhambi. Okay, sijui kama nitakuwa nimetamka vibaya, lakini tutaangalia hiyo baadaye. Point ya muhimu napomalizia. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 20:14. La msingi nataka tuelewe kwenye mada hii ya kwanza. Kuna jehanamu ngapi?
Mbili.
Na tumeelewa jehanamu ya kwanza inafanyika kwa njia gani? Sawa? Point ya muhimu kwenye jehanamu hiyo ya kwanza, utukufu wa Mungu ambao wanautazama ndio unaowaangamiza. Sio kwamba Bwana anawaangamiza kutumia utukufu huo, lakini wanapomtazama nia yao inawafanya kitu gani? Inawashtua. Wanapokufa ndiposa ndege wanakuja wafanye nini? Wale. Kwa hivyo hakuna pahali ambapo Bwana anachoma watu wakiwa hai kwenye moto wa mazingira. Tumeelewana mpaka pale? Hakuna mahali ambapo Bwana anashikilia mtu kwenye jehanamu ya mazingira, moto wa mwili aungue kwenye siku, hakuna. Lakini kuna kuugua kwa moto kwa masiku. Kuugua huko ndani ya moto kwa siku kadhaa ni kuugua kwa dhamiri, conscience, wakiwa mbele yake. Hiyo ni kwa wakati tunaweza kuongelea kuja kwake mara ya tatu. Naam.
Sasa tunapoongelea Jehanamu
Rudia hiyo sentensi.
tutairudia baadaye. Ufunuo 20:14 inasema namna gani?
Utasahau, utakuja unaweza usiseme.
Sitasahau sababu hiyo ndio mada ya baadaye. Hiyo ndio itakuwa mada ya baadaye, usishangae. Tutakuja hapo hapo vile nimetamka haya maneno. Utayaelewa kwenye muktadha wa mada ya baadaye. 20:14.
20:14, mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Mauti na kuzimu zikatupwa kwenye nini?
Ziwa la moto.
Ziwa la moto.
Hii ndiyo mauti ya pili,
Hii ndiyo mauti ya nini? Ya pili.
yaani hilo ziwa la moto.
Okay, andika kwenye kitabu chako. Ziwa la moto ni nini? Ziwa la moto ni nini? Cyprian, ziwa la moto ni nini?
Naam. Ni pendo.
Rudia hiyo andiko. Rudia hiyo andiko, inasema nini?
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa
Mauti yenyewe, mauti ni state, si ndio? Yakatupwa kwenye ziwa la nini?
Na moto.
la moto.
La moto. Moto wa mazingira unachoma mauti. Haya, endelea.
Hii ndiyo mauti ya pili,
Hii ndiyo mauti ya pili. Kwa hivyo andika mauti ya pili, second death. Mauti ya pili. Yaani anasema yaani
hilo ziwa la moto.
ziwa la nini?
Na moto.
La moto.
Kwa hivyo ziwa la moto ni sawasawa na mauti.
Ya pili.
Mauti ya pili ni sehemu, ni pahali. Kuna pahali panaitwa mauti.
Hapana.
Mauti ni nini?
Mauti ni hali.
Mauti ni hali. Kwa hivyo ziwa la moto ni nini?
Hali.
Ni hali pia
Ni hali pia. Hali gani?
ya upendo
Hali ya Mungu, upendo wa Mungu.
Tumepitia hiyo hali ya moto. Wanaopitia ni akina nani?
wenye dhambi.
Wenye dhambi, si ndivyo? Ziwa linasimamia nini kwa Biblia? Kwenye unapoongelea mambo ya unabii, ziwa inasimamia nini? Ufunuo 17:15. Maji mengi yanaashiria nini?
Mataifa, lugha na jamaa.
Kwa hivyo mahali maji mengi unapoyaona unaona nini?
Ziwa.
Kwa hivyo unaposema kwamba ziwa la moto ni hali, ni hali ya nani?
Watu.
Watu wengi wanaopitia hali ya nini? Ya moto. Moto ambao unatendeka wapi? Huo ndio kwenye Biblia unaitwa moto, lake of fire. Kitabu cha mwisho tunapomalizia, Isaiah 13 verse 8. Isaiah 13 verse 8. Inasema namna gani?
Isaya 13:8, nao watafadhaika,
Nao
fadhaika,
watafadhaika. Kazi hiyo inafanyika kwenye wapi?
Katika akili.
Katika akili. Alafu
watashikwa na utungu na maumivu,
watashikwa na utungu na maumivu.
watakuwa na utungu kama mwanamke aliye karibu na kuzaa, watakodoleana macho,
Alafu watakodoleana macho. Alafu
nyuso zao zitakuwa ni nyuso za moto,
watu hao tunaambiwa nyuso zao zitakuwa kama,
za moto.
sasa wakiwa wengi itakuwa ni bahari ya nini? Nirudie ama niachie hapo? Kama nimepoteza wengine. Shemazi, tuko pamoja hapa kweli? Watu hao wanapitia nini? Wanafadhaika, wanapitia uchungu kama mwanamke azaao, alafu uso wao ni kama nini? Moto. Sasa wakiwa wengi pamoja tutakuwa na nini? Bahari. Bahari ya nini?
Hali ya moto.
Bahari ya moto. Kwa hivyo bahari ya moto ambao ni sawa na kifo cha pili ni hali ya watu wengi ambao ni waovu wanaopitia experience ya moto ambao ni nini? Kuugua kwa nini? Kwa fikira zao. Naomba niwachie hapo. Nini swali ama nini? Okay.
Nilisikia vibaya kwenye swala la ndege pale kwamba kuna ndege wanakuja kula wafalme na nini. Sasa nitaka ulisema kwa fupi ndege ni kitu gani?
Ndege ni moto kutoka kwa mazingira.
Ndege ni moto toka asili.
Kutoka kwa mazingira. Kutoka kwa asili.
Naomba sasa unisaidie kuhusianisha. Ngoja kwanza nikule fungu. Ninukuu kwanza ile fungu alafu ndipo niunde swali langu anaposema. Anasema hivi 19:17 anasema, kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu, akawaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu, njoni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo kuu, mpate kula nyama ya wafalme na nyama ya majemadari na nyama ya watu hodari na nyama ya farasi na ya watu wapandao na nyama ya watu wote waungwana kwa watumwa, wadogo kwa wakubwa. Farasi wanahusishwa hapa ni wanyama ambao hawana utashi katika hii hukumu sasa ambayo tumeona ni pamoja moto ulao ni ule upendo, hali ya upendo wa nani? Wa Mungu. Sasa farasi, mimi najua farasi ni wanyama ambao hawana utashi, kwamba katika maisha yao sasa walikutana na ujumbe aidha wameukataa. Sasa wanapokutana na ule upendo wa Mungu na ule ujumbe uliohubiriwa katika ujumbe wa malaika watatu wakaukataa, sasa dhamiri zao zinafanya nini? Zinawawaka. Farasi nao wanahusikaje hapa?
So nitaelezea kwa kifupi. Kristo anapokuja kwa mara ya kwanza, kuna mada tuliyokuwa nayo la pigo la saba. Kuna vitu vingi ambavyo vinatendeka kama unasoma pigo la saba, mitetemeko ya ardhi, vitu kutoka hivi, nchi zinapasuka. Kwa hivyo inamaanisha kwenye wakati huo asilia inabadilishwa na kuangamizwa pia, si ndio? Ndege hakuna kwa sababu wameangamizwa tayari, au mafarasi na wao waangalia tayari wameshaangamiza. Kwa hivyo kwa kifupi, Kristo anapokuja kuna hali ya uharibifu. Kwa hivyo katika hali ya halisia nakwambia kwamba ni ukweli kuna wanyama ambao watakuwa wameangamizwa tayari kabla Kristo hajafika. Sawa? Na akifika waovu pia lazima pia wafanye nini? Wanaangamia pia pale pale. Kwa hivyo kuna asilia inayoharibika, wanyama wanakufa kabla Kristo aje. Sijui kama nimejibu swali lako. Kuna wanyama wanaokufa kabla Kristo aje.
Umekimbia sana. Yaani una maana ya kwamba Yesu anapokuja asili itabadilika, si ndio?
Itakuwa imebadilika. Itakuwa imeharibika.
Maana pigo wewe ndio uliuliza swali juzi, milima na visima na nini vikakimbia.
Ngoja kwanza nimuelewe amekimbia kwamba Yesu anapokuja mara pili asili itakuwa imebadilika tayari, si ndio? Kwa umeongeza
Itakuwa na uharibifu yani.
Haitakuwa kama hivi ilivyo, lazima kuwa na mabadiliko.
sawa. Kwa hiyo na sasa na wanyama watakuwa tayari wameangamizwa katika mabadiliko ya asili, ndio maana yako hiyo au? Sasa kama watakuwa wameharibiwa hapa kwenye fungu hili hapa, wakati hili tukio linatokea, yani kwenye uelewa wangu ni kitu kinachotokea wakiwa pamoja, so kuna waliotangulia wao wakabaki. Inaonekana hapa, na labda nirudie, anasema kisha nikaona malaika mmoja amesimama katikati ya jua, akalia kwa sauti kuu, akiwaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu, ambao hao ndege kwa tafsiri na mwendo wa somo ni moto utakaounguza, moto wa kimazingira wenyewe ambao ni moto halisi. Sasa haya
So ukinotice verse 18 inazungumzia watu wakuu na farasi. Mimi kwangu inazungumzia
anasema mpate kuila nyama ya wafalme na nyama wa majemadari na ya watu hodari na ya nyama ya farasi na ya watu wa wapandao. Farasi yuko hapa na wale wanaowapanda. Ninaona mfano unaochukuliwa hapa ni kama yale majeshi ya zamani ambayo walikuwa wanatumia nini?
So
Farasi sasa. Ila wapo yani wapo mazingira hapo hapo wapo. Si kwamba farasi wao waliangamia huko baadaye wana
So nikijaribu kukuelezea, nilikuwa nasema tukichukulia kwa hali halisia nazungumzia farasi wenyewe. Kama hiyo ndio your point, eh? Kama ni farasi wenyewe nitakuwa ninajua farasi wenyewe watakuwa wamekufa katika wakati gani. Unanielewa?
kabla ya hapo.
Kabla ya hapo. Lakini tukipata mfururo wa maneno vile yanavyoendelea, chain of thoughts, ni kana kwamba farasi hawa wanahusika na watu ambao wanatamkwa hapo, sababu ni watu wa vita, si ndio? So na hatukusudii kutazama au kukuta siku za mwisho watu wakitumia farasi kana kwamba ni posa njia pekee ya kupigana.
ama vifaa vya kupigana ama chombo vya kutumia katika mapigano. Lakini itakuwa ni itaweza kuwepo, lakini sio pekee.
Inaweza ikawepo pia maana
Kwa hivyo tuseme farasi inaashiria vifaa pia vya vita kwenye context hiyo, ambayo ukweli vitakuwepo na vitaangamizwa na nini?
sawa sawa.
Na moto kutoka kwenye mazingira.
Ndipo sasa kama vitaangamizwa kutoka kwa mazingira, kwa nini kwa hapa tutenganishe farasi na hawa wakati wako pamoja? Yaani kwa nini farasi wataangamizwa kwa moto wa mazingira, lakini wale ambao ni wako karibu nao wao wafe kivingine wakati wako pamoja hapa katika muktadha tuko hapa?
Okay, mimi naona hapo ukisoma from verse 17, kidogo tu niangalie. Kwa ukianzia verse 17, nachokisoma hapo sioni kama inasema kwamba farasi hao wanaangamizwa na moto kutoka kwenye kinywa cha Kristo ama kwenye upanga. Haisemi hicho. Kile tu ambacho anasema ni kwamba ndege wanaitwa wale. Kwa hivyo haisemi njia ambao watakuwa wamefanya nini? Wamekufa. Sijui kama unaona. Haizungumzii wamekufa kwa njia gani, bali inazungumzia wakati ambao miili yao inafanya nini? Inakuja kuliwa na ndege. So, lakini kwenye context yenyewe haizungumzi kwamba upanga ukaua farasi ama ule moto, ule kisiwa la moto ukawaangamiza.
Kwa mwisho
Ni hiyo hiyo ama ingine?
nilikuwa na A na B hapo hapo.
Okay, sawa.
Nilikuwa na A na B bado hapa mimi bado hajaingia bado. Na ni kwa nini hajaingia? Ni kwa sababu ile ya uelewa wapi wa nyuma.
Wa kwanza.
Unielewe, si kama niko na nani.
Sawa.
Nilikuwa na uelewa hivi ili hao tusaidizane pia kama darasa kwamba kwa mujibu wa Yeremia sura ya 4 mstari wa ngoja nione. Yeremia sura ya 4 mstari wa 23 na 25 anasema hivi: naliangalia nchi na tazama, ilikuwa ukiwa, haina watu, naliziangalia mbingu nazo zilikuwa hazina nuru. Naliangalia milima na tazama, ilitetemeka na milima yote ilisogea huko na huko. 25 Nikaangalia na tazama, hapakuwa na mtu hata mmoja, na ndege wote wa angani wamekwenda zao. Ufunuo 19 anasema wakaitwa, kuonyesha kwamba kile sasa nilikuwa najua kwenye njozi ya Yeremia anaona ndege wanaenda zao, ila anasema wanaenda wapi? Hiyo sijapata kujua. Ila kwa Ufunuo 19 wana tena naona wanafanya nini? Wanaitwa tena. Mimi nilikuwa najua kwamba hii ni sehemu pia ya ghadhabu ya Mungu kwa wale waovu. Sasa kama sehemu ambao walikuwa wamekuwa na kiburi cha kujiinua juu ya nani? Ya Mungu, ila Mungu atawanyenyekeza kwa kuwa amekataa rehema zake. Sasa nilipokuja kuangalia, niliposoma hii nikakuta sasa unaelewa nini mpya. Nikajaribu kuhusianisha hapa.
Ya, uko sawa kifupi by the way. Ni wewe labda ni kuna mahali labda huko nisikiza.
Niko sawa? Ah, sawa.
Uko sawa kabisa. Kwamba Kristo anapokuja milima inatoweka, kila kitu inatoweka, ndege wa angani hawamo, si ndio?
Sawa. Sawa.
Uko sawa mpaka pale.
Naam, sawa sawa. Kwa
Unapokuja kwenye Ufunuo 20, samahani, 19 ni wakati huo huo mmoja wa Yeremia, mahali hakuna ndege, hakuna milima, hakuna nini.
19.
Kwa hivyo ndege kwenye context hiyo hawatakuwa ndege halisia.
Sawa. Hapo ndipo nataka sasa unisaidie.
Sasa umepata? Kwa sababu hatakuwa ndege halisia, kwenye mada ya pili tutakuja kujua ndege hawa wanaokula miili yao ni akina nani kwenye somo la pili.
Kwa nisubiri.
Ndiposa nikatamka kwenye maneno tu kwamba ndege hao ni moto, lakini nitathibitisha tunapoendelea.
Hiyo
Umenielewa?
nalisubiri baadaye.
Kwa hivyo ndio maana nikasema uko sawa kwa kifupi, lakini sio kwamba anaita ndege ndege halisia tena, hawamo. Si tuachie hapo.
Sawa.
Okay. Haya, tuweze kuomba. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Asanti kwa sababu umetufikisha kwenye mwisho wa kipindi chetu cha asubuhi. Tunaomba kwamba utuongoze hadi mwisho tunapoenda kwa kipindi kifupi na turejee tena kwa ajili ya kuendelea na mafunzo haya. Tuomba kwa Kristo aliye Bwana mwombezi wetu.